Fanya naenda nafua vizuri, napasi vizuri na ninavaa. Hata viatu vya mtumba, pochi, mapochi makubwa makubwa nikipata mazuri ya mtumba navaa, lakini most navaa nguo za kushona.
Okay. Hivi maparachuti pisi ziko kama ngapi hivi?
Nashona sana.
Kina chumba chake ile maparachuti?
Yani naifikiri vyumba kama viwili vimejaa maparachuti na ninajuta kipindi kile nilikuwa natumia sana hela jamani.
Mm.
Yaani najuta sijui hata nayauzia wapi, lakini nina boksi kama 18 zimejaa parachuti zangu.
Mm.
Ukipiga hesabu ya zile nguo, yani ni mtaji, ningekuwa hata na maduka yangu matatu ya vipodozi.
Mm.
Lakini ndo hivyo, kila kitu kina wakati na kila kitu najifunza kutokana na makosa. Hata furniture nazolalia sasa hivi najutia, kwa sababu nilinunua kipindi ambacho kidogo akili yangu haijakuwa vizuri.
Mm.
Na ndio maana hata ukiona kwenye snap zangu TikTok huwa nawaambia watu kabisa kwamba kama huna kwako usinunue furniture za gharama. Lakini pia kama unahisi kama wewe bado unatafuta na una malengo, jiwekee malengo, usiige mwenye kochi ya milioni 11, mwenye kitanda sijui cha milioni 4, milioni 9.
Mm.
Wewe simama kwenye kipato chako, lakini pia jitengenezee kwanza, alafu baadaye ukiwa kwako labda ndo utakalia furniture ambayo unaitaka wewe, umeona, utavaa the way unavyojisikia wewe, utanunua gari unayotaka wewe, tayari wakati ushapiga steps.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kiukweli nimekuwa yani ni mtu ambaye na motivate sana watu kwenye swala la kuweka pesa na kutunza pesa.
Okay.
Yeah, kwa sababu zamani enzi zetu sisi tulikuwa yani mtu kukuonga dola laki, milioni 50, milioni 100 ni kawaida.
Mm.
Sasa hivi mtu akionga milioni 10 anashtuka.
Mm.
Na wanashangaa unakuta watoto yani wanakuwa wanampapatikia mtu kama unga milioni 5, milioni 10, milioni 20, unasema Mungu wangu.
Mm.
Hivi huyu ingekuwa kipindi kile ingekuwa so. Sasa hivi hakuna watu wa kuonga. Kwa hata kama ukipatikana mtu wa kuonga basi yani wewe ukiongwa basi fanya mambo mazuri yani.
Eh, mm.
Umeelewa eh? Kwa sababu mara nyingi pia pesa ya haramu haikai wala haifanyiki kitu cha maana.
Mm.
Na naweza kusema pia pesa ya kuongwa ni haramu kwa sababu hauionei uchungu.
Mm. Mm.
Mimi nikikwambia mimi si nimeongwa sana.
Mm.
Si nimeshaendesha mpaka X6 mimi.
Mm.
Magari sijui ya milioni 80, dola laki sijui nini, yote nimeendesha. Lakini kwa nini kipindi kile wakati naipata hiyo hela sikupiga step? Kwa nini hela yangu ambayo faida 2000, 3000, 5000, kwa nini nimepiga step na naona kabisa kwamba okay, yeah, this is me. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hela ya kwako ndio nzuri. Kwa hiyo mabinti, wasichana, sio mabinti tu, hata wadada ambao wako age pamoja na mimi, yani ambao tumelingana, bado hawajaendelea kujifunza. Yani naomba waendelee kujifunza, waendelee kujua kabisa kwamba cha kwako, hata kama unauza nini. Sasa hivi social media hizi zinatusaidia. Ukiuza chochote kama kinaonekana, unatoboa. Kwa hiyo wajifunze kupitia sisi kwamba cha kwako chochote kile, chochote kile cha kwako kina thamani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mmoja kati ya mastaa ambao pia wanaongoza kuongwa, uliongwa sana, si ndio?
Yaani nahisi tu ni namba moja, nikwambie tu ukweli, ukipiga tathmini kwa enzi zetu kipindi kile, namba moja kabisa.
Eh. Eh. Okay.
Niamini mimi mwanangu.
Na ukutunza hata mia kwenye wewe uongoaji?
Sikumbuki, sidhani.
Au ulikuwa unapigwa sana bata?
Yaani mimi sijui, lakini wewe jua tu kwamba hela ya kuonga sio nzuri, ya kwako ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ukionga unatakiwa uifanyie kazi kwa haraka zaidi, kwa sababu unajua ukisha pata ile hali unaamini kesho tena utapata. Kwa hiyo kesho ikiyeyuka unabaki kuona kama ni easy, kama nilipata nitapata tena. Kwa hiyo ile inakubwetesha, unakuwa unabweteka. So ndo maana nakwambia cha kwako, hata kama unaingiza 5,000 ni ya kwako, afu unakuwa proud nayo, lakini pia unaitunza.
Sawa, Mama P, tuambie kuhusiana na uwepo wako leo kwenye shughuli ya Asha Classic.
Kwanza siku ya Jumapili huwaga naiweka na special kwa ajili ya ibada na kina Pipi. Lakini kwa kuwa nimekuja basi niseme tu namheshimu sana, nampenda sana, lakini pia nafikiri roho yake na jinsi anavyofanya kazi na sisi wafanyakazi wake ndo maana hata tunaweza kumsapoti na kuja popote alipo.
Okay.
Yeah.
Sawa, unafanya mtu wewe ni mtu wa fashion, mara nyingi tunakuona una deal na watu tofauti tofauti. Na wewe pia una deal zako za nguo.
Hii kwako ikoje? Unaweza kumaintain vipi? Kwa sababu pia watu binafsi kama wanakuhitaji na wewe pia biashara zako zinakuhitaji. Hii kwaje, una maintain vipi?
Naweza kumaintain kwa sababu ni vitu tofauti. Yeye anafanya vitu tofauti na mimi. Yaani fashion yangu mimi na ya kwake Asha outfit ni tofauti, na ndio maana mimi naweza pia kufanya naye kazi. Yeah, lakini pia ni mtu mzuri ambaye ana madharau, ana roho nzuri.
Asante. Naamini maneno ambayo Batuli ameweza kuelezwa na mama yake mzazi pamoja na shangazi yake, naamini ameyachukua na ataenda kuishi nayo.
Kwa hiyo unajua kama unavyoelewa kwamba mimi ubalozi nafanya kidogo na watu kidogo wako straight na watu kidogo wenye upendo na hofu na vitu kama hivyo.
Shangazi nakuomba. Ehe, shangazi nakuomba kabisa ndo.
Hela huwaga zinafuata. Kwa hiyo kwa upande wake Asha nafanya naye kazi kwa mengi.
Sasa rasmi tunaenda kufungua zoezi zima la zawadi.
Ni dada ambaye ni mshauri mzuri, ana roho nzuri na pia yuko straight kwenye kazi.
Kwa nini nimembakisha shangazi yake? Kwa sababu yeye ndo nataka aweze kutufungulia dimba la zawadi kabla ya watu wengine wote.
Yaani akikwambia siku fulani siku fulani mnafanya kazi. Kwa hiyo hivyo, lakini pia najifunza vitu vingi sana kwake.
Shangazi, karibu.
Umenielewa? Yeah. Kwa kuwa kupitia labda mimi navyofanya fashion, kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa naona nafanya, lakini kumbe yeye amenifundisha kufanya kwa ukubwa zaidi. Umenielewa? Yeah. Kwa ukubwa zaidi, kwa jumla, na jinsi gani ya kufanya mauzo kwa bei rahisi ili upate zaidi. Kwa hiyo najifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo kwenye upande wa biashara na upande wa viwanda amekuwa kama role model ambaye kila siku namwambia nafuata nyayo zako, na pia ni mtu ambaye sio mchoyo.
Okay.
Yeah, sio mchoyo kabisa. Yaani hicho ni kitu kikubwa sana ambacho sio watu wengi ambao waliofanikiwa, waliovuka step au waliokupita wanaweza kukuonyesha njia, lakini yeye amenionyesha njia nyingi sana na nazifanyia kazi na baadhi nimezifanyia kazi na naona kabisa kwamba napiga steps.
Okay. Sawa Mama P, umezungumzia kwenye nguo hiyo, labda pengine kwenye upande huu wa product zake ambazo pia nguo zake ambazo pia mara nyingi nyewe tunaona mnavaa, what the special ambacho pia yuko nacho kwa upande huu?
Special ni quality, unique afu quality. Unajua mara nyingi mimi nilikuwa nikiona nguo ya 18,000 au nguo ya 35,000 najuaga ni local, lakini kwa upande wake imekuwa tofauti. Yaani kama tight, ukiangalia tight the best ni kwake, ukiangalia top dress the best ni kwake. Yaani kuna vitu ambavyo unaona, na nilimwambia kwamba siku ya kwanza kabisa nafanya naye kazi nilitaka mimi dresses, nikachukua kwa jumla ili mimi kwenda kuuza. Nikamwambia hizi mbona bei rahisi sana, mi lazima nifate. Ah, tunafanya delivery. Nikamwambia hapana, mi nakuja. Kwa hiyo hakuelewa kwa nini nimemwambia nakuja kuziona. Umeona, kwa sababu day one nafanya naye kazi nilifanya tight. Kwa hiyo nikawa nimependa dresses kwenye picha. Akanambia nafanya delivery mpaka dukani kwangu na nini na nini. Nikamwambia hapana madam, nataka nije kuziona. Lengo langu ni kutaka kwenda kuishika, kwa sababu mimi najua material, yani huwezi kunidanganya kwenye material. Kwa hiyo nikaenda nikashika ile material, nikagundua wow. Nikakaa naye chini nikamuuliza, unafanyaje, mbona una material nzuri alafu unauza bei rahisi? Akanambia okay. Kwa hiyo akanipa mbinu, nikafurahia na sikutegemea. Kwa sababu wapo wengi ambao waliopiga steps ambao wametoboa ni dada zetu, umeona, ni mama zetu, ni kaka zetu. Ukienda ukikaa nao ukiwaomba materials wanakuwa wanaingilia huku wanatokea huku, au wanaweza wakakupa lakini hawakupi ile deep. Lakini yeye kiukweli alinifungulia njia sana mpaka nikashangaa. Kwa from there mpaka leo waga tu ni mtu ninampenda na jambo lake lolote mimi nipo.
Okay. Sawa, Mama P, we ni mama sasa hivi na familia na kuangalia, una majukumu mengi, ndugu zako, washikaji labda pengine. Kwenye swala la nguo kidogo unazingatia engo ipi kwamba bwana hii nguo kuanzia 300,000 mimi siwezi kununua? Kuanzia kiasi gani kwako kwenye swala la kununua kidogo, kwenye swala la bei unalizingatia?
Yeah, nazingatia kwa sasa hivi. Zamani ilikuwa kidogo sizingatii kwa sababu nilikuwa sina majukumu, lakini pia nilikuwa sijawa na akili ya utafutaji, uwekezaji, umeona. Lakini sasa hivi nazingatia sana. Huwezi ukanikuta mimi nimevaa nguo ya gharama, umeona. Ndio maana yani utanikuta nimevaa tu nguo ya kawaida, najua kwamba hii ni class material nzuri, simple, umeona. Nitakachozingatia labda nivae bling.